Mtazamaji wa WEMU Online TV, hapa ni Nyeburu Chanika. Niko na mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu, atajitambulisha majina yake, lakini pia unaona ujenzi wa kituo hiki cha polisi unaoendelea hapa na tayari wamekwisha paua jengo hili. Basi moja kwa moja mwenyekiti, karibu sana.
Kwa jina naitwa Hamisi Muhammad Gea, maarufu Gea, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Nyeburu uliopo kata ya Buyuni, jimbo la Ukonga, Ilala, jijini Dar es Salaam. Kwenye mtaa wetu tuna ujenzi wa kituo hiki cha polisi cha Nyeburu, na hasa kwa lengo jambo la ulinzi na usalama kwenye mitaa yetu. Na nashukuru Mheshimiwa Mbunge Jerry William Silaa alitusaidia upauaji wa hiki kituo na sasa kimepauliwa. Kilichobaki ni finishing. Tutatumia mfuko wa jimbo ujao mwaka 2024 ili tufanye finishing hiki kituo kianze. Ni kweli tuna ujenzi ambao umechukua muda mrefu na nguvu za wananchi tulifika kwenye boma, lakini mbunge Jerry Silaa yeye amefanya upauaji. Kwa hiyo sasa hivi kilichobaki ni finishing. Sasa kutokana na hali zilivyo za wananchi, uchumi wetu ni ngumu, itabidi tusubiri tena mfuko wa jimbo wa 24 25 ili tupate ufadhili kupitia mfuko wa jimbo, basi tufanye hatua za finishing, kwani jambo haliwezekani likaenda kwa haraka. Naona kutokana na hali ya mfuko mchache, changamoto za jimbo ni nyingi. Kwa hiyo kila pale tunapopata na nafasi basi, lakini na imani 24 tutamaliza finishing ya kituo hiki cha polisi cha Nyeburu.
Uliamua kujenga kituo cha polisi kwa nguvu zenu wenyewe. Nini kilichokusukuma hasa mpaka kujenga kituo?
Kilichosukuma hasa ni jambo la ulinzi wa usalama. Ujue kwenye mtaa wetu kuna viashiria vingi vya uhalifu na viashiria vingi vya uvunjifu wa amani. Sasa matukio yako mengi na polisi iko moja tu ya Chanika, kata ya Buyuni na mitaa minane na wananchi zaidi ya 100,000 na zaidi, lakini kituo hatuna. Na ukiangalia kata tano hizi zinazo kituo cha polisi ni kata ambazo ni kubwa, zina wananchi wengi na zina changamoto nyingi za jiografia za maeneo yetu jinsi yalivyo. Chanzo ni uhalifu na uvunjifu wa amani.
Kwa nini uliamua kituo hiki kiwe jirani na ofisi ya serikali ya mtaa?
Kutokana na sifa zaidi ya kituo cha polisi kiwe karibu na barabara. Na ukiangalia maeneo ya wazi kwenye barabara hatuna. Sasa kwa sababu serikali ya mtaa tuna eneo kubwa la wazi la wananchi, kwa tukasema si vibaya angalau kituo kimoja wapo kikaa karibu na serikali ya mtaa, ingawa majukumu yetu kiasi fulani yanafanana, lakini kufanana kwake haifanyi kwamba tusiwe na kituo cha polisi, kwa sababu madogo tutamaliza pale, kubwa litakuja kwenye nini ngazi ya polisi. Na kituo kinabeba mitaa minane. Kwa hiyo maana sisi tutakuwa karibuni, lakini kwa Kigezi watakuwa ni mbali na kituo cha polisi. Lakini sio tu Kigezi, kuna Taliani, kuna Zavala, kuna Mgeule.
Nini wito wako kwa wananchi wanaokutazama hususan wa Nyeburu?
Wananchi wasione kituo kama kwao ni adhabu, wasione kituo kama kwao ni jambo la kero ama litawafanya nyong'onye. Waone kituo kama ni rafiki, kiwe kituo kama kwao kama ni msaada kwao kwa ajili ya amani, kwa sababu tunaofanya haya, kituo ni eneo salama kwanza. Kituo ni eneo ambalo ndio linaloongozwa kwa usalama kwenye nchi. Kwa hiyo lengo kwa wachache wale wahalifu, lakini msaada kwa wakazi wote wa mtaa, kwa sababu kuna mabaadhi ya matukio sio tu ya kihalifu. Unaweza kukuta mtu amepotea, mtu labda ndugu zake wako mbali. Kwa hiyo kituo cha polisi kitasaidia, kwa sababu wao wana mtandao mpana, afikishwe kule halipo. Tuna vikundi vya ulinzi shirikishi ambavyo vinafanya kazi vizuri, ingawa wachache wamekuwa ni wagumu kwenye utoaji wa zile tozo au za uchangiaji, lakini tunapambana nao kuhakikisha kwamba wananchi wanafanya shughuli zao za kujitetea maendeleo na shughuli nyingine zote za kijamii bila hofu, bila shaka aina yoyote.